To address some of the health challenges that they're facing.
Na washirika wa kanisa Katoliki wajumuika katika kanisa la Christ the King Cathedral mjini Nakuru kuadhimisha sikukuu ya Krismasi, ibada ikiongozwa na Kasisi James Mwangi. Kasisi huyo amewataka Wakenya kuwa na moyo wa kusaidia jamii zisizojiweza msimu huu wa Krismasi hata ingawa hali ya uchumi ni ngumu. Kasisi Mwangi amesisitiza kuwa ni muhimu pia familia kuwa na umoja, akisema umoja huo utasambaa katika jamii na nchi na kuleta amani baina ya Wakenya. Pia wakazi wa Nakuru walitumbuizwa kwa nyimbo tofauti katika mkahawa wa Sarova Woodlands ambapo viongozi walihudhuria. Pia waliwataka Wakenya kuwa na umoja na upendo kati yao.
I mean, Nakuru City provides a very wonderful environment for festive. It is a great alternative tourism destination for both domestic and international travel. Sarova Woodlands is the best facility in Nakuru City, and we have converted some of the areas to make sure that we reorganize our business facility to be extremely very leisure friendly.
Tunahimiza kila mtu tembea Nakuru, kuja Nakuru, make sure that uchukue siku kadhaa kuja Nakuru. Kama siku ya leo tumekaribishwa na Sarova Woodlands ambaye ametufanyia karamu na tumewakisha mti wa Krismasi, na tunaambia kila mtu popote alipo Kenya hii akuje Nakuru and you'll never be disappointed.
I want to remind us all to give back in your own small way. It doesn't matter how bad the economy has been, but let's remember to give back to those who do not have and to also the elderly, because that's a sector that is usually forgotten. There are old people in their homes who don't have families to visit them, so let's do our part and visit those elderly and also the homeless, and as well as any other charitable activity that we can be able to do.